Kwa maandalizi yote ya kucheza na Azam kama nilivyosema awali yamekamilika. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu kesho ifike salama, basi tukashindana. Hilo ndilo kubwa.
Asante kwa majibu.
Mpaka sasa hivi, maana kesho mbali. Mpaka sasa hivi wachezaji ambao hawatakuwepo kwenye kikosi ni Kanoute, alafu
Mwenda.
Mwenda ambaye juzi mechi ya juzi alipata muscles pull, kwa hiyo pia hata kuwepo,
Na Jimyson Mwanuke.
Na Jimyson Mwanuke hata kuwepo. Lakini jambo la faraja ni kwamba nishasema awali kwamba Shomari ameanza mazoezi kidogo kidogo, ameshajiunga na kikosi. Kwa hiyo ambao hawata watakosekana katika mchezo wa kesho ni hao, na mwingine ni Mzamiru. Kwa mujibu wa kanuni za waheshimiwa wenye mpira wao wenye ligi, bodi yao ya ligi, ukiwa na yellow card tatu basi unasimama mchezo mmoja, lakini wengine wote alhamdulillah wapo. Kesho tunaenda kucheza na Azam. Nishasema maelezo yangu ya awali kwamba Azam ni timu ya aina gani. Tunaheshimu Azam, walimu wao, wachezaji wao na timu yao kwa ujumla. Kwa hiyo mechi ya dabi ilishakwisha, lakini tulikuwa tunajua kabisa kwamba baada ya kucheza dabi tutacheza na Azam. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na Azam kama nilivyosema awali yamekamilika. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu kesho ifike salama, basi tukashindana. Hilo ndilo kubwa.
Asante kwa majibu.
Mpaka sasa hivi, maana kesho mbali. Mpaka sasa hivi wachezaji ambao hawatakuwepo kwenye kikosi ni Kanoute, alafu
Mwenda.
Mwenda ambaye juzi mechi ya juzi alipata muscles pull, kwa hiyo pia hata kuwepo,
Na Jimyson Mwanuke.
Na Jimyson Mwanuke hata kuwepo. Lakini jambo la faraja ni kwamba nishasema awali kwamba Shomari ameanza mazoezi kidogo kidogo, ameshajiunga na kikosi. Kwa hiyo ambao hawata watakosekana katika mchezo wa kesho ni hao, na mwingine ni Mzamiru. Kwa mujibu wa kanuni za waheshimiwa wenye mpira wao wenye ligi,